Tukiendelea kuomba tunafikiria atapungua, lakini nikaona ndio kila siku tukishinda ndio yanaongezeka. Kwa hivyo tu mimi namshukuru Mungu kwa kuwa hatutashikwa na korona. Shetani ameleta roho ya matengano kwa kanisa. Shetani ameleta roho ya matengano na jirani. Shetani ameleta roho ya matengano taifa kwa taifa. Manake naona wale ambao wanaendelea kushughulika bado hawajapata dawa. Kwa hivyo niko na uhakika hata wao wenyewe wako na uoga. Haya, pili, wamesumbuka sana kwa ajili ya mipaka, kama kemea roho ya uoga. Manake huo uoga, mtoto wako akiamka akikohoa asubuhi, kwa sababu yule alikuwa anatangaza, anaambia eleza signs za corona, anasema dry cough. Mtoto wako ameamka akikohoa asubuhi, utafanyaje? Utamwosha ndio umpeleke ama utamwacha? Mamako kama vile umekuja na mamako amekohoa asubuhi, utamsaidia ama utamsaidia? Jirani yako ameamka akiwa na hiyo dry cough. Hapa mahali tuko ni Mungu atakayetusaidia, manake hiyo ni hewa. Mtu akiwa anakohoa hiyo ni hewa, kama vile tu tunavuta hewa yoyote. Ukisoma kwa Isaya 53, ile damu ya Yesu ndio inaweza mambo yote. Na siku nyingine nilisoma hayo maandiko nikasema, wakati walipokuwa wakimpiga Yesu walifikiri wanamtesa. Kwa hivyo wakati hii korona imekuja, watu wanafikiria mateso imekuja na kifo kimekuja. Lakini kwa sisi tunaomjua Yesu Kristo, tutaenda huku na huku. Maanake si sehemu yangu mimi. Yaani nasikia lakini ama naona ama watu wanakufa, lakini hiyo si sehemu yangu. Usalama wetu uko kwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu mbeleni kulikuja ukimwi, tukahatarishwa, mtu msimshike, mumfunge na manailo na nini. Baadaye wakasema haya, mnaweza kula na yeye, mnaweza kunywa na yeye. Watu hawajajua kuna miungu ya kuchafua damu. Hata kama umeobserve, nitakupa hiyo homework uanze kuobserve. Kuna watu wengine walikuwa weupe, lakini sasa hivi weusi kabisa, weusi kabisa. Hata usimfikirie saa ingine ni virusi. Kuna ufalme wa kuchafua mtu damu, ufalme wa kiuchawi. Na huyo mtu akipata mtu yule anaelewa, amwombee, damu yake inarudi ya kawaida. Na unajua hiyo damu ikichafuka hivyo, una namna itakubandika magonjwa, maanake already si imechafuka, itakubandika magonjwa ya kila aina na kila vitu. Kwa hivyo tayari si corona tu, magonjwa yako tofauti tofauti tofauti. Mtu yule ako na kuogopa hana upendo. Upendo utakupataje kama unaona huyu mgonjwa vile huyu mgonjwa ako na ukimwi, nikimsaidia nitashika. Unaona tabu ile imeingia duniani. Huyu mgonjwa ako na corona, nikimshika nami nitashikwa na corona. Ukienda kimwili hivi na nguvu zako, kulingana na yale maelezo yanaelezwa, ni kweli utashikwa na utakufa. Lakini saa hii ukisikia kuna hali kama hiyo, jifunike na damu kabla ufikie wewe. Ndio kama ni msaada. Kila wakati jifunike na damu. Kama unaingia magari, jifunike na damu. Kama unaingia pikipiki, jifunike na damu. Kila kazi utakao unafanya, hata uko kwa mji wako, kwa sababu ni hewa, jifunike na damu. Na hata ukiexperience hali zozote za kukohoa, we kanusha, kanusha, kanusha kabisa na uombe. Hata kama utaenda hospitali, kanusha, kanusha, kanusha kabisa na uombe, na uhakikishe moyo wako uko salama. Haleluya. Kwa hivyo mjue kwamba tuko na Bwana ambaye ni mponyaji, atatulinda kwa hili jangwa, atatupigania, atatuokoa. Hizo ni ahadi zake, ni ahadi zake kwa wale waaminio. Wewe hakikisha umekaa katika ile sehemu ya Bwana, na kila unachozungumza ndicho unachokuwa kinachopatikana. Kwa hivyo huu uoga umetanda. Sasa hapo Mungu atatuepusha namna gani? Manake sisi kama hatutaki kutamka, watu wanatutamkia. Tutaepushwa hiyo damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ndio itatuepusha. Kwa hivyo kama unaweza kuepuka hivyo vikundi vinavyozungumza maafa, pia unaweza kuepuka, kwa sababu kile unachotamka ndicho kinachokuwa. Hata inaweza kuwa usiuliwe na corona kwa sababu unataka kufa, ulale tu na usiamke. Sasa hatungetaka tupoteze mtu yoyote huu msimu wa uoga kwa ajili ya uoga. Hivyo tunajua huu ni mwanzo tu kulingana na Biblia.
Huu ni mwanzo. Kama ni uoga katika ulimwengu, huu ni mwanzo. Ni mwanzo, ni mwanzo. Sasa hii ni mapema sana, haistahili mtu aogope. Ni mapema sana. Kile ambacho huwa muda mwingi kinaangamiza watu ni dhambi. Ile roho ingine itaua watu si corona, ni dhambi. Sema dhambi. Sema Bwana nisaidie nichukie dhambi.
Bwana nisaidie nichukie dhambi.
Kila mtu achukie dhambi. Si mama, si baba, si mtoto, si kijana. Tukichukia dhambi tutaishi kuona mema ya Bwana. Kwa nini tunataka kuishi? Kazi za Bwana nyingi, watendakazi wamezidi kuwa wachache. Na mambo ambayo yako mbele ni mengi hata kuliko yale tuliyofanya. Sasa Bwana mwenyewe anakuhitaji. Ambia jirani yako, Bwana mwenyewe anakuhitaji.
Bwana mwenyewe.
Haleluya. Kwa hivyo usijaribu kukata tamaa, yatakuja tu, yatakuja. Ukisoma Biblia na uwe ndani katika ulimwengu wa roho, yatakuja tu, yatakuja. Na ndipo sababu hata nione hali gani imefika, mimi huelewa ni kipindi inapita. Na ndio Mungu anatia moyo kila wakati, anasema huenda ichelewe. Hata ukiona kitu imechelewa, usitange tange, kaa hapo kwa Bwana, maanake itapita. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo nilitaka nimtie moyo asubuhi ya leo.